Kũne ndungata cia wĩra waku mũthenya wa ũmũthĩ, athuri ona atumia, anake na airĩtu, wĩtĩkĩre kwĩgocithia nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Roho ũrĩa ũcemaga ũkarehe confusion nĩguo twarega, roho ũrĩa ũnũhaga na wanangaga nĩguo twakanja. Na rĩu kuma thaa ici na ndagĩka ici mũthamaki ũrĩra, oya ucukani Mwathani. Nenda gwĩtĩkia nĩwe ti niĩ Baba, nĩ tondũ ithe witũ nĩwe watũmbire nĩ matitherũ we nduombirwo, na makĩria ya maũndũ mothe nĩ ũtũĩ nginya tuco twitũ tũiguĩre tondũ nĩ ũhotaga. Baba, na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen, amen. Ngeithĩria ũcio ũngĩ tũcoke tũikare thĩ. Mũgeithie ũikare thĩ nake. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amenidumisha, ndio maana nimeweza kudumisha wokovu asubuhi ya leo. Praise God. Nataka kuongea kuhusu roho chafu ama roho mbaya za wanyama. Bwana asifiwe. Roho chafu ama roho mbaya za wanyama. Praise God. Nikijaribu kuitafuta, nikijaribu kuifundisha, kuna kitu moja nilikuwa najiambia ama nilikuwa nang'ang'ania sana hata asubuhi nilikuja nikiongelesha watoto. Nikiwaambia mtu akiwa shule kuna vitu mingi hufundishwa, lakini kuna vitu zingine hatushikangi. Ukiwa mwalimu wa neno, ukiwa mchungaji, ukiwa prophet, ukiwa anything yenye unafanya kwa kazi ya Mungu inakuwa na challenges. Bwana asifiwe. Na nikakuja nikaambia Steve jambo moja. Mtoto mmoja alienda shule, wakasomeshwa mambo mawili. Akaulizwa jambo la kwanza. Akapewa matunda mbili, machungwa mbili na ingine mbili. Bwana asifiwe. Akaambiwa zikihesabiwa zinakuwa ngapi? 4. Kufika nyumbani akapata mama yake. Akamwambia leo tumefundishwa vizuri na nataka ujue machungwa mbili ukiongeza zingine mbili zinakuja 4. Naye mama yake akamwambia ni vizuri sana, umefanya vizuri. Lakini ukiweka mandizi 4 na mandizi zingine 4 zinakuja ngapi? Hatukufundishwa mandizi. Ukiuliza watu wa asubuhi kenye wamefundishwa watakwambia hakuna kitu nimeshika. Bwana asifiwe. Praise God. Nataka uanze kujielewa kenye nafundishako kama inakuwa umuhimu ndani yako. Nikarudi hapo tena nikamwambia, mtu mmoja akasimama akauliza ampatiwe namba 3 za kuweka inaitwa elephant kwa fridge. Akasema kitu ya kwanza ni kufungua fridge, kitu ya pili ni kuweka elephant ndani, na kitu ya tatu ni kufanya nini? Kufunga. Kakuwa ni asante. Nipatie basi methodi 4 za kuweka ile simba sasa ndani ya fridge. Akasema ni simple. Utafungua fridge, utoe elephant, uingize nani? Lion, then you fool. Kamwambia congratulations. Uliza mazao kama unasikia. Hello. Bwana asifiwe. Akamwambia sasa kuna birthday kubwa sana. Na hii birthday wanyama wote wamealikwa. Sasa niangalilie nani hajaalikwa kwa hii birthday. Guess alisemaje? Nini iko kwa fridge? Alisema lion haitakuwa maana iko kwa fridge. Bwana asifiwe. Akarudi tena akamuuliza, je, nimeona shosho mdogo, shosho mzee akivuka kwa barabara. Na kwenye naelekea kuna mto, na hiyo mto lazima ataivu. Lakini ndani ya mto kuna crocodile. Na ninaona akiingia kwa hii crocodile atakuli. Unafikiria aje shosho atavuka? Guess alisemaje? Atavuka. Maana all the crocodiles ziko? Ziko birthday. Bwana asifiwe. Unanielewa? Hapo mbeleni alikuwa amemwambia ndege ilipita juu. Na ilipopita ilikuwa imebeba maturubali 50, lakini moja ikaanguka. Akamuuliza, unajua hii maturubali mahali ilianguka? Akamwambia hapana. Ukiangalia kwa hii mto shosho alikufa, unafikiria aliuawa na nini? Akamwambia kama basi hakuuliwa labda alidrown. Akamwambia wewe ni mjinga. Ile maturubali ilianguka juu ndio ilifanya nini?
Uliza mwenzako, mafundisho yangu ina making sense? Bwana asifiwe. Mtu akitaka kukutrap na kukumaliza anaweza tumia mbinu zote. Bwana asifiwe. Anaweza jaribu njia yoyote ile, a make sure amekuangusha. Na mwenye anaangushanga mtu ni mwenye anajua asili zake vizuri na vile atamuingia. Praise God. Bwana asifiwe. Na leo nataka kufundisha kuhusu mambo ya deliverance kidogo. Na nikitaka kuifundisha, nakumbuka kuna mtu aliniuliza, mchungaji, kwa nini unafanyaga deliverance kila time? Kwani watu hawafungukangi? Nikamwambia hapana, shetani halali. Namba 2, kama umeitiwa kazi lazima utaifanya. Maana kila Sunday ama kila Wednesday ama kila Thursday lazima kupatikane mtu mgeni. Bwana asifiwe. Na huyu mtu mgeni kama hujamfundisha hakuna kitu ataelewa. Kwa hiyo nataka kumaanisha aje? Ni vizuri kuishi tukifanya deliverance now and then, maana maadui wetu hawalali, maana wako kila wakati wakitupiga, wakitujaribu, lakini the good thing we are with Christ. Bwana asifiwe. So leo nataka kuongea kuhusu roho chafu za wanyama. Ambia mwenzako roho chafu za wanyama. Na nikiongelea kuhusu hao wanyama, nataka kuongelea kuhusu wanyama wote. Lakini haswa kuna wale wanyama wanatumikanga na wale wanyama wanatumiangwa kutumilika kwa maroho za uganga ama maroho za uchawi. Na haswa nikitaka kuulizia hizo maneno, nilikuwa nataka kujua kama wanyama wako na roho, na nataka tusome katika kitabu ya Mhubiri 3:21, na nataka tukimbie kabisa. Mhubiri 3:21.
Ni nani ajuaye kama roho ya mtu huenda juu na roho ya mnyama? Ni nani ajuaye kama roho ya mtu huenda juu na roho ya mnyama hushuka chini ardhini?
Bwana asifiwe. Nani anajua mahali maroho za wanyama zinaendanga? Hakuna. Bwana asifiwe. Roho ni ile roho tunakuanga nayo ndani. Roho ni kama pumzi yenye tunapumuanga usiku na mchana. Praise God. Lakini nataka ujue kunazo maroho zinaendanga, lakini kuna kwenye zinaendanga. Nitawafundisha katika kitabu ya Ufunuo, tutajua mahali zinaendanga. Zikikufa huwa zinaamka tena. Na ndio maana unaambiwa tumbo yako iko na nyoka, unaambiwa kuna ndege inatawala, unasikia kichwa yako kuna kitu ilikuguza, unasikia kuna kitu ilianza ilitolewa wakati wa deliverance, lakini bado unaisikia, maana hii kitu utaichoma na moto na itachomeka, lakini kwenye itaenda kama imeugua. Na wale nao ndege wengine ama ile roho itang'ang'ana sana ndio irudishe uhai, ndio ikuje na full force. Na ndio maana unaweza kuta mtu amefanyiwa deliverance, wakati wa kufanyiwa deliverance siku nyingine akikuja, maana sasa labda hakuomba ama zile vitu kuna venye zilikuwa zimelipiwa zinakujanga by force. Praise God. Na ndio nataka kujua kuna maandiko sana katika kitabu ya Second Peter. Kimbia nami katika kitabu ya Second Peter. Second Peter wa pili 12.
Petro pili kuanzia 2:12. Lakini watu hawa hukufuru katika mambo wasiofahamu. Wao ni kama wanyama wasio na akili, viumbe wanaotawaliwa na hisia za mwili, waliozaliwa ili wakamatwe na kuchinjwa.
Bwana asifiwe. Hao ni nani wanaongelelewa? Ni wanyama. Sisi kama wanadamu, kuna watu wanakuanga na roho ya mnyama. For example, unaweza kuwa na mtoto akuwe mkatili, akuwe mtukutu, hataki kukuona, wala ukimuita hataki kukusikia, na hata ukimchapa aje hata kuelewa. Bwana asifiwe. Ndani ya yule mtoto kuna mnyama huwa anatawala, anamkalisha na mgumisha, hawezi sikia chochote. Kuna watu wako pia na sura kama ya wanyama, na ndani yake hakuwa hivyo, hata hakuzaliwa hivyo, ni kitu ilikuja ikamuingia akawa kama mnyama. Na ndio maana hata kwa deliverance unasikia kuna sauti zingine huwa zinatoka ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Unaweza ona mtu ameokoka, tuseme like Januari, ikifikia Disemba huyu mtu sasa amepotea, hajulikani ameenda wapi, na haswa hata anatoka kwenye anaishi ndio msimtafute. Ndani ya huyu mtu Watu wengine wanapoteleana kwa mambo ya uasi, wanapoteleana kwa vitu zingine kama za mapombe zenye haziishi, wanapoteleana kwa drugs. Na huyo mtu hakuwa na shida, lakini kuna mtu amemweka kwa hiyo shimo, kuna kitu ametupiwa ndio iliishi kutembea ndani yake. Na ndio maana unakuta ulizaliwa ukiwa mzuri, lakini ukifikisha miaka fulani unakuta mambo zako zimebadilika. Bwana asifiwe. Yote ule mnaona anatokwa na kichaa, yote ule unaona kitu inafanyika na yeye mwenyewe hajali, si kitu ingine, ni ule mnyama. Bwana asifiwe. Na hapa unakuta kuna wanyama wanatumikana kama paka, unakuta kuna wanyama wanatumikana kama zile vitu zinatembeanga usiku, zinaitwa aje? Bats. Bwana asifiwe. Wale wanatembea kwa waganga, kenye inaongeanga unaamshianga watu wameku ile roho inakwambia unafukuziwa, inarudi kwa watu tena, inafuka tena. Kuna mwenye anaiamshanga. Wale wanaenda kupiga ramli kwa waganga, unakuta mtu anakuamshia roho ya shosho alikufa kitambo, anakuambia wacha nikuitie shosho yenu akuongeleshe. Unakuta mtu anasema kuna babu wa mababu na nataka akunenee. Bwana asifiwe. Unasema kuna sauti zingine zinasikika zenye hazieleweki, kwamba zinatumika ndio mtu fulani arogwe, mtu fulani aendewe, mtu fulani aishe. Bwana asifiwe. Na ndio maana Isaya alikuwa anauliza, kwa nini mnaendanga kuamsha wale wafu? Kwa nini mnaendanga kupiga ramli kwa waganga mkijua kule hakuna kitu kinatoka vizuri, ila tu mambo zimekufa? Bwana asifiwe. Na ukienda pale wanyama ndio wanaongea. Ukienda pale hakuna masauti zingine. Unasikia tu ni kumaliza tu. Unasikia tu ni kunyamaza, ni kunyamazisha tu mtu. Unasikia tu ni vitu zako unamaliza. Kumbuka uliweka duka. Duka yako ikasonga vizuri. Au basani ukashika msichana tu rafiki yako ama mbaba tu rafiki yako na unamwambia twende nikakuonyesha duka langu. Kwenda tu kufika mahali pale mpaka sasa anajaribu kujing'ata ndio akumalize. Bwana asifiwe. Maana ameona umeendelea kumliko. Next time kufika hapo kurudi hapo hautakuwa na kitu chochote. Maana kwenye ameenda amekuamshia mnyama wa kukumaliza. Spirit of poverty, unakuwa poor, hauna kitu na ulikuwa unaendelea vizuri, lakini vitu zako all of a sudden zinafanya nini? Zinaisha. Bwana asifiwe. Na watu wengine wanaendanga, unakuta mtu anaenda kwa waganga kuchanjwa, mtu anaenda kwa waganga kufanyiwa vitu zingine hata huwezi fanya, huwezi zitaja, lakini akifanya hizi vitu zote anaenda ndio yeye mwenyewe akumalize. Hii si roho ya kawaida, hii ni roho ya wanyama. Unaweza rushiwa mnyama yeyote ule mwenye nafikia kenye wewe mwenyewe unafanya. Kama ni kwa ministry, unakuta mnyama mwenye anarushiwa, unaweza rushiwa kwa roho yote ile, ukuta watu wote wamehangaika. Unaweza kuwa na kazi nzuri sana, ukuta mambo zako zote zimeanza kurudi chini. Ukuta ulikuwa na ndoa nzuri sana, haujui what happened. Mzee wako anakunywa pombe, ameingiza kwa ile roho kabisa, hata ukijaribu kumtoa hawezi. Unakuta mtu alikuwa mzuri sana, ameingia kwa roho ya ukahaba na hujui what happened, lakini ile mnyama ukimuuliza unaenda wapi, hawezi kukwambia. Mtoto alikuwa anasoma vizuri sana shule, all of a sudden alipopata degree kitu ikamtokea tu, unakuta sasa hata ameenda tu, hajulikani hata ameenda wapi. Ulizaliwa ukiwa na nyota zako nzuri, lakini mtu mmoja tu akazishika akazipeleka peponi. Hizi ni mapepo huwa zinanena, hizi ni mapepo huwa zinasukumia watu. Na tuendelee kuziona katika kitabu ya Ufunuo 13. Hebu tuendelee tusikie Ufunuo 13 hapo mwanzo.
Yule joka akajikita katika mchanga ulioko ufuoni mwa bahari.
Yule joka Hebu sikia. Ule nani? Joka, kizungu inamuita? Hebu soma hapo kwanza na kizungu.
The dragon stood on the shore of the sea, and I saw a beast coming out of the sea.
Unasikia? Ule joka, ule beast. That means ule mnyama ndiye ametumika. Ndio afanye kila vituko, kila aina zote za kumaliza yote ule kwa karibu na mbali. Bwana asifiwe. Na ndio maana unaweza kaanisha na mtu ameuka kula mnyama, aanze kukutaka tu bure, aanze kukuongea tu bure. Bwana asifiwe. Maana ndani yake kuna nani? Kuna ule mnyama. Bwana asifiwe. Saa zingine inakuanga ni kitu inawekwa ndani ya mtu, hajui imetoka wapi ama imeenda wapi, lakini maandiko yanasema kwamba ni yule joka aliingia ndani ya mtu. Bwana asifiwe.
Nami nikamuona mnyama akitoka ndani ya bahari. Mnyama huyo alikuwa na pembe 10 na vichwa 7.
Bwana asifiwe. Ni nani wanapinga Kristo? They are those antichrist.
Bwana asifiwe. Hawajulikani sai wanafanya vitu zao chini ya maji, maandamano chini ya maji, mauaji chini ya maji. Na maandiko yanasema ya kwamba hao watu wanajifananishanga na mambo za Mungu. Unakuta mtu anajiita nabii, lakini ndani yake si nabii. Akona kabisa na vitu zinakaa unabii, lakini ndani yake si nabii. Amejazwa na hii roho, beast inaongea ndani yake, na kenye anakuambia hautakiona, kenye anafanya ni kukulaani. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema ya kwamba hii ni roho imetupwa kwa watu wetu, na hasa imeingia kwa serikali, hasa imeingia kwa dunia, hasa iko kila mahali. Antichrist. Bwana asifiwe.
Akiwa na taji 10 kwenye hizo pembe zake, na juu ya kila kichwa kulikuwa na jina la kukufuru.
Sikia. Ako na pembe ngapi? Kwa hivyo ako na aina yote ama mbinu zote zenye anaweza kufanyia ndio ufanye nini? Uishe. Bwana asifiwe. So mtu mmoja tu anaweza kuwa na jini 7 ya kukunywa damu, ya kukumalizia kazi, ya kukuua, ya kufanya ukataliwe na kila mtu, ya kumaliza watoto wako, ya kufanya vitu zingine huwezi elewa. Jini mtu mmoja. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kabisa kwenye mstari ya kuzimu the dragon.
The beast I saw resembled a leopard, but had feet like those of a bear and a mouth like that of a lion.
Taiwe. Umesikia? Wanyama ni wangapi wametajwa? Na leopard na lion. Ni wangapi wamefanya deliverance na kuna nguo kumegwarwa? Wina irema utoshio ku. Mtu anakulalamikia kama si mtu, unaweza mshika mkiwa watu 8. Bwana asifiwe. Kwa maana ile joka iko ndani yake ndio inafananisha na ule mnyama, ndio mtu asiwahi toka kwa hii giza. Hiyo she is captive, hawezi jitoa. Bwana asifiwe. Na hapo inafika wakati unataka kuendelea, but mahali peace inaingilia hauwezi endelea. Maandiko yanasema ya kwamba ilikuwa na vichwa ngapi? Ilikuwa na vichwa ngapi? 7. Na sisi tukiona tunaitisha malaika wangapi? Kwa hiyo mahali wanaendaga wanang'ang'ana sana kutumia karama za mbinguni, ndio wajaribu kujifananisha. Na ndio maana kuna vitu zingine zinatumika kwa madhabahu zingine, sio vitu za kawaida. Ni vitu tu za kujaribu tu kuvuta, vitu tu za kujaribu kuharibu, vitu tu za kujaribu kujiitanisha ama tu ukubalike, lakini ndani ya huyu mtu si yeye. It's a beast. Bwana asifiwe. Vitu zote zako zenye hazijasonga, ujue ni nani? Ni mnyama. Mwenye anakuendea kwa mganga, lazima kuna kenye anaendea ndio kuja kuwekee. Maana mwenye sasa anatumwa anakuambia enda na hii ufanye hivi na hivi, ndio usiku afanye hivi na hivi. So wewe mwenyewe unageuzwa unakuwa ule mnyama. Kuna mtu mmoja alikuja hapa akiwa amemwaga damu miaka mingi. Aliniambia ilikuwa 3 years. Ameenda hospitali, ametembea hapa na pale, lakini haikuwahi isha. Alipofika hapo malaika alimwambia, unajua kuna nyoka inatembea ndani ya mwili yako. Kwamba alishtuka. Bwana asifiwe. But I thank God iliisha instant. Alipofanyiwa deliverance iliisha instant. Na hata alikuja kushuhudia akisema mimi sijawahi ona hivyo. Lakini ukiangalia yule mnyama mwenye anamsukumia yule mnyama amelingana sana kumfanya kuwa mpumbavu ndani yake, kumfanya kuwa kitu bure ndani yake, kumfanya hata hawezi pata ndoa yake, kumfanya hawezi pata hata pesa zake, kwamba ameishi kuwa maskini. Lakini mtu alimfanyia hivyo. Bwana asifiwe. Ole wangu tunaenda kanisa na tunasoma. Ole wangu tunafanya kila kitu kwa madhabahu tukijiitanisha na jina la Mungu, lakini sisi ndio tunamalizanga wengine zaidi. Bwana asifiwe. Sisi ndio tunajua mtoto fulani juu alifikisha degree fulani, najua hataenda mbali. Unapata mtu amefanya graduation, ameita tu marafiki wadogo sana like 20 ama 30, lakini mmoja wao tu haki ya Mungu lazima atakuwa one of the best. I make sure anashika ile kofia ndio kichwa yako, I make sure haitawahi ingiza kitu kingine. Na hapo nakutana mtu tunakuwa tu stories nyumbani. Do you know graduation yake ilikuwa ya 1990? Do you know hiyo siku kwenye tulicelebrate? Do you know Mungu atalinena akasema hivi na hivi? Do you know wakati tulikuwa tunafikiria next year atakuwa akienda ng'ambo? But imagine the moment your graduation imeisha, ya huyu mtu imeishia hapo. Just because of one person, beast.
Bwana asifiwe. Niangalie mwenzako muulize, wewe ndiye the beast. Bwana asifiwe. Praise God. Nilikwambia siku nyingine mchawi hatekangi, wala mwenye anakuendea hatakangi story, lakini siku hizi wanaenda chini ya maji. Mnacheza tu pamoja, lakini anakucheza tu chini kabisa, unakuta akiinuka umeisha. Mwathani akumio. Kenye na kutawala siku hizi si kitu ya kawaida, ila tu ni mnyama. Hebu tuendelee kidogo. Tufike namba, uko namba?
Tuko pili.
Tuende namba 3.
Mnyama yule nilimwona alifanana na chui, lakini miguu yake ilikuwa kama ya dubu na kichwa chake kama cha simba.
Tuendelee.
Lile joka likampa huyo mnyama nguvu zake, kiti chake cha enzi na mamlaka makubwa.
Bwana asifiwe. Praise God. Huyo mnyama ni wa mwisho ni nani? Ameitwa nani? Mnyama hasa. Mamuita? Eh? Lion. Wamuita nani mchungaji?
Joka.
Kuna mnyama umetaja hapo 4 mwisho. Huyu mnyama anafananisha kama leopard. Bwana asifiwe. Na alipokalia kwa ile kiti alipewa mamlaka. Tawala katika hii dunia yote. And that's why kila mtu anauliza, what is going on in our country? Nini inaendelea? Tell your neighbor it's the beast. Bwana asifiwe. Anatawala chini ya maji kwa maana ndani yake amepewa mamlaka, ako na mabawa, anaweza fanya kila kitu, maana ndani yake ako na joka. Na ile joka limepewa nguvu ya kutawala kila mahali. Itamwaga damu, itakula watu, itaua, itaangusha magari, itamaliza kazi, itajaribu kila kitu. Hiyo ni ile imesambaratika, itang'ang'ania kila anga kushika na itafunga vioo hamtaona, wala mnaendelea kuomba. Bwana asifiwe. Kuanzia leo badilisha maombi. Kama ulikuwa unaambia Mungu nibariki niinue, ambia Mungu sasa ule mnyama ameishi kunitawala niondolee. Niondolee. Tunaweza kuwa mnyama wako tu ni mmoja, anasema hutawahi faulu. Mnyama wako anaweza kuwa tu ni mmoja, anasema hutawahi ishi na familia yako. Inawezekana ule mnyama anasema hutawahi olewa na anakutawala tu, anasema wewe ni wangu na anakataa nayo, maana tayari alishafanyiwa sacrifice. That is why unasikia watu wengi wanasema ya kwamba mimi siwezi olewa, ama nimejaribu kutafuta ndoa imekuwa tatizo. Bwana asifiwe. Nimeng'ang'ania watoto wangu olewa, mtu imekuwa shida. Nimeng'ang'ania tu uzao wangu ndio nipate uzao, umekuwa tatizo. Bwana asifiwe. It is this animal inatawala kila dunia. Bwana asifiwe. Kimbia nami katika Waefeso 2 tusikie venye Paulo alikuwa anasema. Efeso 2:1 hapo 2. Bwana asifiwe. So ukiendelea kuomba ambia Mungu, kwa maana watu hawajali. Wanafanya vitu zao venye wanataka. Wanajipata tu kwa hali haieleweki. Unakuta masaji zinawekwa tu ya mambo ya vitu zingine za ubaya, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Unakuta dunia imejazwa mambo mengi hazieleweki. Ambia Mungu nimekatana na hii beast. Bwana asifiwe. Umefika hapo. Ephesians 2:1 and 2.
Ephesians or okay.
Waefeso.
Kwa habari zenu mlikuwa watu katika makosa na dhambi zenu
Kwa habari zenu mlikuwa watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo dhambi zetu ilikuwa tuliwekwa wale wanyama. Paulo akiongea na hii kanisa la Efeso alikuwa anaambia, siwaoni mkiwa watu wabaya, lakini ni ubaya uliwapata. Bwana asifiwe. Haukuwa mtu wa kulaani wale watu wengine, ni laana ilikupa. Yaani unatembea na mtu anajua kulaani na kufundisha. Unatembea na mtu anajua kunywa pombe na kufundisha. Unatembea na mtu anajua kufanya usherati na kufundisha. Bwana asifiwe. Paulo anasema ya kwamba hii kitu ilipata nani? Waefeso.
ambazo mlizitenda mlipofuatisha namna ya ulimwengu huu na za yule mtawala wa ufalme wa anga.
Ambazo mlizitenda. Na ndio maana watu wanaacha wokovu. Tafuta Second Thessalonians. Na ndio maana watu wanatafuta wokovu, wakiupata wanautumia vilivyo. Ndio maana mtu akisikia sitaenda kanisa leo, hakuna kujali. Mtu akisikia kuna mambo zinafanyika kwa madhabahu, hiyo mwezi mzima sitakuja.
Venye anataka, lakini mtu ukimwangalia sio kupenda kwake, ila tu ni nani? Aliona hinya the beast. Bwana asifiwe. Na ndio maana Paulo alikuwa anawauliza Waefeso, mimi nikiwajua hamkuwa watu wabaya. Nilikuwa naona kama mnaweza endelesha injili vizuri. Nilikuwa naona kama mnaweza achiwa mamlaka mtoane mapepo. Nilikuwa naona kama mnaweza kuwa mnabarikisha watu. Nilikuwa naona kama mnaweza kuwa na muungano, mfanye kazi ya Mungu bila shida. Nani aliingia katikati yenu? Bwana asifiwe. Na ndio tunasema tumekataa siku ya leo. Kimbia nami katika kitabu ya Wathesalonike 2 hapo 2 mwanzo mpaka 5 mpaka 6.
Ndugu, kuhusu kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu pamoja mbele zake, tunawasihi msiyumbishwe kwa urahisi, wala msitiwe wasiwasi na roho wala neno
Msiyumbishwe kwa urahisi, wala msitiwe Bwana asifiwe. Wale watu wanaabudu Mungu wa haki na ukweli, msitikizwe na wanadamu ama hawa wanyama. Wala hizi vitu zinatendeka mkiziona na macho, bado wakati haujafika. Bwana asifiwe.
au barua inayosemekana kuwa imetoka kwetu, isemayo kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwako.
Bwana asifiwe. Mwenye anakuambia siku ya Mungu imefika bado. Atĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai rĩu andũ manjie kuonia tondũ no tũkue in a time, nĩ twanjie kwenja marima tũhithe na gũkũ thĩ. No. Bado wakati wa Mungu haujafanya nini? Hii ni ile revelation ilikuwa inaambiana itakuja na itatimia. Wale watu wanasema sisi ni manabii wa Mungu na ni manabii wa uongo. Wameanza kutawala kila dunia, wameanza kujiitanisha na jina la Mungu, lakini ole wangu sio wao. Na ndio maana Paulo anasema msijali hata kama mtaletewa barua, mwambie siku yenu ya mwisho imefika, ati Yesu anarudi, bado wakati haujafika. Kuna kazi unafaa kutimiza, haujahubiri Injili, bado evangelism lazima itaendelea. Lazima utazaa watoto wenye unataka, lazima utapata baraka zako zenye uliambiliwa, bado wakati haujafika. Inafika time unakuta watu wameanza mambo mengine, nene afya bado. Bwana asifiwe. Praise God. Bado tuko na safari ya kufanyia Mungu nini? Na lazima tujulikane sisi ni nani na wao ni nani, ndio tuweze kujua na hii roho iweze kuondoka. Na ndio maana nimekuambia jua ni mnyama gani anakutembelea. Kama ule sijui mnyama gani anatembea wa usingizi.
Mtu yeyote na asiwadanganye kwa namna yoyote, kwa maana siku ile haitakuja mpaka uasi utokee kwanza.
Nipigie kofi. Bwana asifiwe. Muthenya ucio ndũrĩ ũrakinya nginya waganu ũthi kama nginya Ngai nĩaratũiguĩra tha. Bwana asifiwe. Unakuta umeweka kazi maisha tu hivyo, haujui what happened. Ulizaa watoto wamesambaratika tu hivyo, you don't know what happened. Ulifanya tu kazi yako bado iko sawa, lakini kesho yake mtu amekuja anasema hapana, hii si yako, inaisha tu bure. Yaani anything unaona yenye si ya kawaida ni mnya. Kimbia nami katika Ufunuo 17, 18, 17 mstari wa 8. Tujue huyu mnyama anatokanga wapi.
Uliyomuona
Huyu mnyama ambao uliomuona
wakati fulani alikuwepo,
wakati fulani alikuwepo. Yaani even the time you were not born, the beast was there. Bwana asifiwe. Akiwa ule wakati haukuwepo, bado mnyama alikuwa. Lakini anauliwa, bado anarudishwa pale na kuwaka peponi, tena anaamshwa tena. Unanielewa? Umenielewa? Bado hata wakati haukuwa, huyu mnyama alikuwa. Ile kitu inakufuata ndani yako, ilikuwa inafuata mpaka mama yako, ilikuwa inafuata mpaka nyanya yako, ilikuwa inafuata mpaka sasa wanyanya wao wengine. Ni kitu ilikuwa. Kwa hivyo inaenda ikifufuka now and then. Na that is why tunasemanga vitu zinajirudia, vitu zinajirudia. Nilifika class 8, watoto wangu walifika class 8.
Nilienda nikasoma, lakini sikuwa nasikia kitu inaitwa hesabu na English. Na nilipozaa mtoto wangu wa kwanza, kweli haelewi hizi vitu. Nilisomea tu akuwa nurse, lakini ikiendelea bado yule mtoto wangu anafanya nursing. The history repeats itself. Lazima huyu mnyama anaonekana aliko. Tuendelee.
Lakini sasa hayupo.
Lakini sasa hayuko.
Naye atapanda kutoka lile shimo na kwenda kwenye maangamizo yake.
Bwana asifiwe. Sasa haumuoni, na ndio maana anafanya kazi sirini. Unasikia kitu imetokea ghafla, lakini Biblia inasema ya kwamba atatokea. Na tulikuwa tunaambiwa namba itaandikwa 666. Kuna nyingine tulikuwa tunaambiwa kuna muhuri itakuwa imepigwa, ndio watu wajuane, watu wale wa ile Antichrist. Bwana asifiwe. Bado ile wakati inawadia, wale waombaji waendelee kuomba, wale wanafunga waendelee kufunga, wale wanafanya uasi watende na uasi. Tuzame kwa Mungu, maana si wakati ati dunia inaisha. Hapana, huyu mnyama anatafuta nafasi tu apate tu ya kupenya na kuingia, apate tu nafasi kidogo tu aone anataka kumaliza fulani. Na ndio maana unasikia basi fulani ilienda ikabeba watu 20, lakini wote waliaga. Bwana asifiwe. Maana kuna mtu alikuwa ameelekeza mshale pale akitaka damu fulani. Praise God. Na hivi vitu ndio maana unasikianga haihubiriwi sana kwa madhabahu, maana wengi wetu walitekwa nyara. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako usijali maisha. Tuendelee tu kidogo.
Watu waishio duniani ambao majina yao hayakuandikwa kwenye kitabu cha uzima tangu kuumbwa kwa ulimwengu watastaajabu kumwona huyo mnyama.
Can you imagine? Umeishi kwa madhabahu all that long? Umekuwa ukifanya kila kitu all that long? Umekuwa ukihubiri ama ukihubiriwa all that long? And your name is nowhere. Imagine, it's painful. Jina yako haionekani kwa kitabu ya uzima wa milele. Na watu ninaambiwa wakiona ule mnyama watashtuka. Kwa nini? Kwa nini? Tayari. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuja na kila siku tunasema tunaomba faili zetu zijazwe upya tena. Tunaomba majina zetu zijazwe tena. Na ndio maana tunakiri Psalm 51 kila wakati. Mwathani nisamehe makosa na dhambi zangu, maana nikiwa katika tumbo la mamangu bado nilikuwa mtenda dhambi, nisamehe. Bwana asifiwe. Lakini siku hizi watu wamekuwa halo nikilito hile.
Kwa maana alikuwepo wakati fulani na sasa hayupo, lakini atakuwepo.
Meishia hapo. Tuko pamoja? Yaani this is a reminder. Ephesians 2:2. This is a reminder. Hayuko sahi, anachezea chini. Lakini one day atafanya nini? Lakini si kila mmoja atamuona. Because sio sisi zote anataka. Ni wale tena tu. Majina zao hazijaandikwa. Tarushogea kuniliandike. Oi. Waririkana wĩra ũrutaga kĩgongona-inĩ. Waririkana mahoya ũhoyaga o mũthenya. Waririkana ũrĩa ũnateithia. Mũrie tu, jina yako imeandikwa. Niulizie tu. Jina yako imeandikwa katika kitabu ya uzima wa milele. Usikubali kuwa na wanyama. Paulo anaambia kanisa wa Efeso, ni vizuri kukaa kadri na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na hapo awali nimesikia maandiko ilikuwa inasema ulirogwa na nani? The beast. Bwana asifiwe. Ephesians inasema nini?
Kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu
Sikia.
ambazo mlizitenda mlipofuatisha namna ya ulimwengu huu na za yule mtawala wa ufalme wa anga.
Bwana asifiwe. Ni Paulo anauliza. Hebu rudia tena wasikie vizuri.
Kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu,
Kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu. Hiyo ni kusema nini? Kuna time ulikuwa haujali chochote, lakini siku moja ukakiri dhambi zako na ukaokoka. Paulo anakukumbusha hivyo. There was a time ulikuwa umekufa. Bwana asifiwe. There was a time hukuwa unataka kujua anything, but saa hii umefufuka.
ambazo mlizitenda mlipofuatisha namna
Ambazo mlizitenda mlipofuatisha namna ya ulimwengu huu
ya ulimwengu huu na za yule mtawala wa ufalme wa anga,
na za yule mtawala wa ufalme wa anga.
yule roho atendaye kazi sasa ndani ya wale wasiotii.
Bwana asifiwe. Nataka nikuongeze uzito, bado ile roho inatawala. Bado ile roho inafanya nini? Na ndio maana unakuta vitu zote zimeshikwa hivyo. Everything is stuck. Ukijaribu kuingiza mguu pale, ukijaribu kufanya chochote kile, maana hata wale unatembea na wao na wameokoka na walikufa wakafufuka, bado wanatawala na anga za dunia, wanatawala na ule mnyama wa dunia. Bwana asifiwe. Hai, ile muda iko hawile uhuru yako wala unike. Leo muda ulite nilea ndio kujitiria umauheri. Mtu anasema nini? Isipokuwa ni mimi huyo angekufa kitabu. Mtu anasema nini? Sina operate na hiyo anga na power za beast. Huyu mmoja anasikuja naona kazi yako anasema ai, wanalinga na hii kazi kwa nini? Huyu mtu amefanya nini? Tayari anatumika na hizo mapepo. Praise God. They are operating everywhere. Na ndio maana nasikia zimeingia mpaka kwa madhabahu. Na ndio maana wivu imejaa kila mahali. Ndio maana chuki imejaa kila mahali. Ndio maana laana imejaa kila mahali. Unakuta watu wameshikana watu saba wakiombea mtu vibaya. It is painful and shameful. Ukisema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise God. Kimbia nami haraka haraka. Nataka tuende mbio. Thessalonians bado 2. Second Thessalonians 2:5.
Je, hamkumbuki ya kwamba
Je, hamkumbuki ya kwamba
nilipokuwa pamoja nanyi niliwaambia mambo haya?
nilipokuwa pamoja nanyi niliwaambia mambo haya? Ni nani huyo? Ni Paulo. Bwana asifiwe. Ni nani huyo? Mpaka anaanza kuregret. Kwani hawa watu hamkuwa mnanisikiliza? Kwani hamkuwa mnafunguka macho muelewe kenye nasema? Kwa nini hamkuwa na dhamiri iko uhai? Muone hii kitu ikitokea.
Nanyi sasa mnajua kinachomzuia
Ni nani sasa? Mnajua kinachomzuia.
ili apate kudhihirishwa wakati wake utakapowadia.
Bwana asifiwe. Tena ushoke ni ihinda rĩa kũhoya. Ni wakati wa kuomba sasa. Na kama hautaamka hii kitu itajidhihirisha. Hii itaweza kufanya kazi na itaingia mahali popote pale huko. Maana imepewa nguvu. Ukisoma katika maandiko imeandikwa Ufunuo inasema ya kwamba imepewa nguvu na ndio maana iko na 7. Bwana asifiwe. Ni vizuri uelewe zaidi kenye inakula na kenye inakula dunia. Hebu nikimbie nami hiyo 7 bado, teremka hapo mpaka 7.
Maana ile nguvu ya siri ya uasi tayari inatenda kazi.
Maana ile nguvu ya siri ya uasi tayari inatenda. Bwana asifiwe. Ile nguvu ya uasi, yale matendo ile mabaya, matendo ile machungu, kitu ile hutaki kuona, hutaki kusikia, inafanya kazi. Ndio maana unakuta mtu ajali akilala na babake, mtu ajali akilala na mamake, mtu ajali akilala na sister yake, mtu ajali akikunyang'anya mali, mtu achoke kukupeleka kotini hata kumaliza, mtu ajali akikunyang'anya kenye uko nao na anajua hakika si yako. Bwana asifiwe. Mtu anasema ya kwamba tunafaa tukuue na kweli unakupangia kama unakufa. Uasi inaendelea kwa hii dunia.
Mahali. Somea 8.
Hapo ndipo yule muasi atafunuliwa, ambaye Bwana Yesu atamteketeza kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kabisa kwa utukufu wa kuja kwake.
Umesikia ghadhabu? Umesikia? Ni nani ataangamizwa? Nijibu tu, nani ataangamizwa? Not the beast, it is you. Mwenye anafanya hii maroho zingie. Tell me, kuna watu wanaomba ziondoke, kuna wengine wanazirudisha. Sijui kama ushaona ukifanya deliverance, unafanya deliverance, unafanya deliverance. Mwenye anafanya deliverance akitoka pale kwa mlango anajiingiza kwa uasi. Ulikuwa unafanya kazi gani tayari? Bwana asifiwe. Hii kitu inakutawala na kukuona pale kwa mlango, ukitoka tu hivi unajiingiza. Anati sasa tunaambiwa jiombee. Kila damu ya Yesu, jifanyie sacrifice. Hiyo unaota usiku na ndoto mbaya ukiwa kwa wafu. Unakuta unaota kuna wanaume wamejaa kwa nyumba. Unakuta unaota ukipelekwa na mto. Unakuta unaota vitu zingine za kale umerudishwa nyuma class 5. Maana ibilisi na kuonyesha hakuna kitu unafanya. Bwana asifiwe. Praise God. Galatians 5:15. Kuna athari bado za hii roho. Kuna athari haswa za hii mnyama. Nitakwambia tukisoma hiyo verse niweze kuiandika. Galatians 5:15.
Kama mkiumana na kutafunana,
Kama mkiumana, kutafunana, taiwe. Hebu sikia.
kama
Kama mkiumana, kutafunana, hiyo ni kumaanisha aje? Unanipiga, mna make sure nimeumia na una make sure umeniangusha. Ni maandiko inasema.
angalieni msije mkaangamizana.
Angalieni msije mkaangamizana. Nani hao? Sema Wakristo. Sisi ni Wakristo. Ni nani wanapigana vita? Sana sana ni nani? Ni Wakristo. Nipigie huyo kofi. Huyo anashangaa. Bwana asifiwe. Ni nani wanapigana? Wakati wa kitambo independent ilikuwa inachukuania mawe, visu. Mamangu alikuwa anakimbia na homa. Tunamfuata na mapanga. Tunaenda vita. Tulikuwa tunasema independent kwa sababu ya cheo. Bwana asifiwe. Na tumeokoka. Siku hizi watu ndio wameachana hizo tabia, lakini zimerudi chini ya maji. Mtu anakukanyagia Biblia. Nasema aishi. Na ndio anakuja kuisomea hapa kwa meza ama kwa kiti. Mtu anakukalishana kalio kama imeenda upside down, akijua wangu na kumaliza. Mtu anakuja kutolea dhabihu kwa mchawi ndio uishe. Na kesho anakusalimia tengeneza. Turathi matu-inĩ. The beast. Anataka kujua watoto wako wanaperform aje this year, wanaendelea aje? Na ana make sure ameingia tu na amechukua kitabu ama kalamu, aenda kawaroge. Bwana asifiwe. Ngeithĩrie ũcio ũngĩ mwĩra Ngai agũteithie.
Kwa maana
Kwa maana
kwa hiyo nasema endeni kwa Roho, wala
endeni kwa Roho wala
hamtazitimiza
hamtatimiza
kamwe tamaa za mwili.
kamwe tamaa za mwili.
Kwa maana mwili hutamani yale yaliyo kinyume na Roho,
Kwa maana mwili hutamani yale yaliyo kinyume na roho. Ito sio kimoto mwere, may God bless you. Akuondolee tamaa ya aina yote. Mwere na hinya. Atungatĩri aya matirerana. Kia thuri. Mwambie leo Mungu akuondolee. Mwekelee kichwa hapa mkono. Hiyo roho inasemekana kwa Biblia.
naye Roho hutamani yale yaliyo kinyume na mwili.
Naye roho hutamani yale yaliyo kinyume na mwili. Bwana asifiwe. Nĩkĩ kĩratũma mũhiki ũcio akwĩrirĩrie? Nĩkĩ kĩratũma mũthuri ũcio akwĩrirĩrie? Nĩkĩ kĩratũma tũhĩtũka na ũtume na nginya tũingĩ tũkĩgeria maũndũ marĩa monaga nyũmba? Why? Mwĩrĩ na mone marĩkũ?
Roho na mwili hupigana, kwa sababu hiyo hamwezi kufanya mnayotaka.
Roho na mwili hupigana kwa sababu hamwezi pelekana. Mwĩrĩ na roho ikĩna atĩa? Hello. Bwana asifiwe. Kama wewe hujaokoka, kaa hivyo. Kama umeokoka, okoka kabisa. Juu Na ndio maana hii kitu inatolewa, inaenda inaugua, ikiugua inafika pale kwa shimo, inarudishwa tena uhai, inakuja na full force. Kwa maana ndani yako bado kuna kauasi hakajaisha. Bwana asifiwe. Mungu alisema tuseme the truth, it will set us.
Lakini kama mkiongozwa na Roho,
Lakini kama mkiongozwa na Roho, hamko chini ya God is everything.
hamko chini ya sheria.
Bwana asifiwe. Unasimama kwa maombi yako unaambia Mungu, nataka hii maombi iende direct, unibariki. Nataka watoto wangu wa Mungu wabariki, maombi inaenda direct. Hakuna kufanya nini? Na watu wenye hawafanyi kadri na mapenzi ya Biblia ndio wanatokanga nje wakisema maneno za kanisa, huko hakuna Mungu, tunatabiri yangu hatuoni kitu, tumekalia mwaka mzima hakuna kitu tumeona. You are the problem. Hauwezi toka hapa umebarikiwa, umepewa kila kitu na kwa kila kitu, tena uende ujitafutie miungu zingine na nje, ama uende ufanye vitu zingine kando na kenye inahitajika. No. Lazima utachukua kichapo. Bwana asifiwe. Ona hivi na tuendelee? Yes.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi sikiza, matendo ya mwili hesabu moja ni dhahiri,
nayo ni haya: usherati, uchafu,
nayo ni haya: usherati. Ndodalithie, inua mkono. Usherati.
usherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi,
Ulafi. 10 na ngapi? Umeshika ngapi? 1. Esther, umeshika ngapi? Umeshika ngapi? Yeah? Ni 15. Umeshika ngapi? Ugomvi. Unasaidiwa. Umejua zako 4. Bwana asifiwe. Wewe umeshika ngapi? Damaris? 1. Ulevi. Unashika kenye iko kwa kilevi. Nini ingine? Umeshika ngapi? Ulafi. Na unaangalia kama ziko. Uchawi. Bwana asifiwe. How many are they? 10 na ngapi? Tony Shogi, how many do you practice? Mwili ngapi unafanyisha? Maniguo. Si ni vizuri tujue ukweli? Ndio leo ufanye nini? Wewe honoke biũ. Yaani mtu anakukalia chini na kusukumia, maji mtu amekusukumia ulevi, amekusukumia ufisadi, ulemavu, kwanza ndio upumbavu, anakusukumia uchawi, anakusukumia nini ingine? Usherati, nini ingine? Mtu mmoja. Huyu mtu anamrudia. Si mwingine shetani. Hey. Na sisi sote tunasema praise tukutegereza. Tunaona yule tukiwa Bwana asifiwe. Tunaenda na wewe wangu, unajua wewe ni muuaji wa damu moja ya mwenye ako karibu na wewe. Ninamalizia kusema
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
na mambo mengine yanayofanana na hayo, na waonya kama nilivyokwisha kuwaona kabla,
Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu.
watu watendao mambo kama haya hawataurithi ufalme. Wasomee na Kizungu kuanzia Mwanzo 5:15 umalizie.
Love your neighbor as you love yourself. If you bite and devour each other, watch out or you will be destroyed by each other. So I say, live by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh.
Yes.
For what the flesh desires, what is contrary to the Spirit, and the Spirit what is contrary to the flesh. They are in conflict with each other.
Yeah, wacha tuihesabu.
The acts of the flesh are obvious: sexual immorality,
Tuhesabu pamoja.
Sexual immorality, impurity, and debauchery, idolatry, and witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, selfish ambition, dissensions, faction, envy, drunkenness, orgies, and the like.
Bwana asifiwe. Mũndũ ũtananyita nĩ ha? Then the warning.
I warn you, as I did before, that those who live like this will not inherit the kingdom of God.
Nindaiga kana nĩ maandĩko. Bwana asifiwe. Wenye wanafanya hiyo hawatauona ufalme. So wenye wanarusha mawe wachana na warushe mawe. Wenye wanakutukana wachana na wakutukane. Wenye wanakufanyia vitendo vibaya wachana na wakufanyie. Wenye wanasema hauendi mbali wachana na wao. Si bado uko mbali. Bwana asifiwe. Wenye wanasema mambo mingi achana na wao. Kwa sababu at the end of all this hawataurithi ufalme wa mbingu. Na nilisema siku nyingine kuna watu hukwama, wanakataliwa kwa shetani na pia wanakataliwa mbinguni. Hawajulikani wanaenda wapi, kwa maana hata hiyo anga ya pili haiwakubali. Bwana asifiwe. Na nataka uandike hizi vitu, athari zote, athari kadhaa za hawa wanyama, athari za roho za wanyama. Nataka uandike wenye ujisomee. Inakuwa moja tabia mbaya na chafu. Yaani kitu yenye mtu anafanya ni kitu mbaya, kitu chafu huwezi penda. Ugomvi, roho ya mafarakano, tamaa, kulala na mamake, kulala na babake, uasi, kufuru, uongo. Tunaendelea. Utenganisho, kutembea uchi. Imagine kwanza hapo tusimamie hapo. Wale watu wanapenda kuonyeshana maziwa. Wanatakaga aje? Najua muda na miaka mirongo. Ndio. Nafunga kanisa. Maziwa ni ya nini kanisani? Haunyenyeshi. Misuli inafaa kuona kwako, sio hapa. Nimeweka pause. Haya, tumefika wapi? Mtu mwenye anaongea vibaya za mwingine. Those are the spirit of beast. Magonjwa zingine zinaonekananga, unakuta tu unagojeka tu bure. Na ukienda hospitali unasikika huna magonjwa. Vitu zinatembea kwa tumbo kama chura, nyoka, kuku ama hizo madege. Uchawi na ushirikina, ndoto mbaya za majini, mahaba na kutishiwa kwa ndoto. Bado hizo zote zinaletwa na hii beast. Kuna ujinga wengine unakujanga, unakuta mtu ako na utahira wenye si wa kawaida. Mtoto wako ako sawa lakini all of a sudden anapata ujinga yenye si ya kawaida. Mikosi na baraa. Na unakuta kuna rejection yenye haijatoka kwa Mungu. Hii vitu zote zinaletwa na hii beast. Maskini yenye si wa kawaida. Zote zinakuja na hii beast. Mwisho mwisho Paulo akamaliza na 1 Corinthians 15. 1 Corinthians 15. Akasema aje?
Kama kwa sababu za kibinadamu
Kama kwa sababu za kibinadamu
tu nilipigana na wanyama
tu nilipigana na wanyama
wakali huko Efeso, ningekuwa nimepata faida gani?
wakali huko Efeso, ningekuwa nimepata faida gani?
Kama wafu hawafufuliwi, basi tuleni na tukunywe, kwa kuwa kesho tutakufa.
Kama wafu hawafufuliwi, basi tuleni na tukunywe, kwa kuwa kesho tutakufa. Bwana asifiwe. Paulo akiongea anauliza, hao watu niliwafundisha, mimi mwenyewe nilipigana na hao wanyama, nikang'ang'ana kabisa mpaka wanyama wakaisha, nikang'ang'ana kabisa kuhubiri ndio injili siku moja ikuwe inatupeleka mbali. Lakini sasa hivi naanza kujiuliza, kwa nini nilikuwa napigana na hii mnyama na wewe mwenyewe huelewi? Kwa nini nilikuwa nakuhubiria na wewe mwenyewe hushiki kenye nahubiri, na kesho yake kenye tunangoja ni kifo tu? Nani anauliza? Paulo anakasirika na hii kanisa.
Maswali tukiendelea na hii topic mpaka iishe. Kesho hata Sunday naiendelesha, hata hiyo Sunday nyingine bado tunaiendelesha mpaka tushike kenye tunafaa na ndio tuondolee huu mnyama. Hatufai kuwa maskini, hatufai kufa premature, hatufai kuishi na ile maisha tunaishi, hatufai kukaa ile vikao tunakaa, hatufai kuwa tunasengenyana, hatufai kuwa na mienendo tunaendanga nazo. Tunafaa kubadilika. Na ndio maana nasema leo sio kuhubiri, nataka watu wajue ukweli, ukweli wa set free. Na kama unakuwa ukiomba maombi yenye hazina njia, anza kuomba leo, Baba niondolee ule mnyama. Kama ametumiwa kukula mali yangu nimeondoa. Kama ametumiwa ndio nyumba yangu isha, ondoa. Kama ametumiwa nisiendelee, ondoa. Bwana asifiwe. Na atafanya nini? Ataondoka. Bwana asifiwe. Nani ameota na nyoka wa village wako? Kitambaa chabaa mwili. Hebu simama niambie. Roho ya nyoka. Hakuna. Bwana asifiwe. Ukiona na hiyo mnyama, ambie Mungu sakange mambo ya beast. Ambie Mungu mtenganishe. Simama na miguu yako. Nataka tujipeleke mbele za Mungu. Nataka uanze kujiombea sasa. Jipeleke mbele za Mungu. Anza kujiombea. Ambie Mungu, nimekataa hii roho ya umaskini. Nimekataa kudhihakiwa. Nimekataa roho yote inatawala mali yangu na maisha yangu. Ambie Baba, nimekataa na hii roho imeshika familia yangu. Kama hii mnyama imetumwa kwangu, nimeondoa, nimeikataa na sitaja kuiona tena. Ambia Mungu, nimekataa na ile roho imeshika anga yangu. Hiyo mnyama imetawala ndani ya maisha yangu. Hiyo mnyama imetawala ndani ya familia yangu. Hiyo mnyama imetawala ndani ya mambo zangu. Hiyo mnyama imetawala ndani ya vipawa yangu. Hiyo mnyama imetawala ndani ya vyovyote vile. Ambia Mungu, nimekataa. Nimekataa ile roho imetawala ndani ya watoto wangu. Nimekataa ile roho imetawala ndani ya vitu zangu, mali yangu, mali zangu, mashamba zangu, nyumba yangu silalangi. Kuna vitu.
Sasa watoto wako labda kuna wenye wametekwa nyara, ndoa yako kuna vile ilitekwa nyara, kuna vile mali yako ilitekwa nyara, na saa hii unang'ang'ana tu, kile unapata tu ni kitu kidogo tu ya kukula, hauna mtu wa kulilia. Anza kuambia Mungu, nirudishie mali yangu, nirudishie furaha yangu. Anza kuomba, anza kuomba sasa. Inama, ambia Mungu nisaidie, hata kwa masomo, kwa mapito nimepitia, Baba nisaidie sasa. Omba na nguvu, omba na nguvu, nirudishie mali yangu Baba, nirudishie kile ni yangu Bwana, furaha yangu imeibiwa. Niombee, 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 niombee.
Sofradia entelekia sovai riasko vreiantelekele sovre iske telebaya. Ile mali Jehovah Father imeliwa na nzige Jehovah, everything that has been eaten by the locust, my Father, upon my life today, King of glory, let there be restoration, let there be restoration, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. La riso preia antelekia sovaya rekete tete preia antelekia sovea. Every star that was stolen from my life, my Father, today in the name of Jesus Christ, let there be restoration by your power. Ria sovre ikete preia antala kuba raia sovre ia asketele preia. Walioiba amani yangu, my Father, walioiba furaha yangu Jehova, walioiba upendo wangu, my Father, siku ya leo katika jina la Yesu nasema ikarejelee, my Jehovah, kukakuwa na urejesho, my Father. Let there be restoration, King of all glory, over my life, in my family, in my business, in my ministry, in the name of Jesus. Walichokula, my Father, rikaprazelekelenia sedia pai rikatatelekelema sufradia rakata preikoselekele maruba ribaza rikotelekele masibredi iparadaskelekele.
Wameishi kwa familia tofauti, watu wao wamejua kupractice uganga na uchawi. Ukienda kwa unabii unaambiwa fulani ndiye alikuroga, ukienda fulani ndiye alikufanyia, shosho yenu alikuwa anafanya vitu zenye hazieleweki, unazipata zinatambaa tambaa kwa maisha yako. Unakuta kuna vitu zinatembea kwa nyumba, unakuta kuna vitu zinatembea kwa kazi yako. Unashikana na mtu anakuendea, ila ni Mkamba, Mkikuyu, Mjaluo, lugha yote ule. Unakuta tu vitu zote zenye ulikuwa nazo ama chochote kile ulikuwa unaambia Mungu akufanyie zinamalizika tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka waambie Mungu akutenganishe na uganga, uchawi, ushirikina yenye haujui ilitoka wapi, yenye inakuvamia wewe na watoto wako. Unakuta ulikuwa na furaha lakini mwingine alichukua furaha yako. Unakuta ulikuwa unakaa vizuri lakini mwingine alikuchukua furaha yako kwa sababu ya uchawi. Bwana asifiwe. Dakika 5 ujipeleke mbele za Mungu. Omba sasa. Ambia Mungu, kwa masomo zangu nataka Mungu ajabu nionekanie, kwa vifungo vyote, maroho za uchawi na uganga ziondoke, zikiwa kwa familia, zikiwa kwa maneiba, zikiwa mahali popote pale, Baba ziangamize katika jina la Yesu. Omba sasa.
Sofradiske lekele masafradai. Lisko varadiske preia antolos kovradia. Riska taliva isko preiasko deledia seredi. My Father, my Maker, wale ambao wameniinukia, my Father, kupitia maroho za waganga na uchawi, my Father, ushirikina, siku ya leo, my Father, kile ambacho wameinua kikawaregelea mara saba kwa saba katika jina la Yesu. Father, we decree and we command, my Father, my Maker, every spirit of witchcraft, my Father, every spirit of divinity and sorcery, King of all glory, that is affecting my life and my generation today, by the power and the Spirit of the living God, we command it to go back to the sender as you deliver me and my family today in the mighty name of Yeshua HaMashiach. Le sovra intelekele masuvra anteledia. We decree and we prophesy, hakuna mamlaka, my Father, ya nguvu za giza ambazo zimeinuliwa kinyume na maisha yangu ziko na uwezo na utawala juu ya maisha yangu na jamii katika jina la Yesu Kristo. Ile maroho ya uganga na ushirikina ambayo imeachiliwa juu ya jamii yangu kwa sababu, Jehova Father, ya ndoa, kwa sababu ya kazi, my Father, kwa sababu ya fedha, King of all glory, kwa sababu ya furaha, my Jehovah, ninakemea katika jina.
Na uningojee ndio tuombe pamoja. Shika mafuta before kuja mpaka hapa niko. Sisi na wachungaji tutawaombea neema na baraka kwa mikono yenu, vifungo ziishe katika jina la Yesu. Songa.
Sana for long, songa hapa. Umeitamani for long. Songa, songa, songa hapa mbele. Tafanya hii vizuri mpaka watu wafunguliwe. Kenye mtu ameishi kutafuta kupata, anaipata kadri na mapenzi ya Mungu. Karibia hapa. Nataka kupea nikiwa kwa madhabahu. Uanze kufikiria nini nimeomba sana, inifaidishe Baba. Venye umeshika hiyo mafuta kwanza, ambia Mungu nimekataa roho ya umaskini. Ambia Mungu nimekataa roho ya umaskini. Nimekataa roho ya magonjwa. Nimekataa roho ya rejection. Omba sasa, ambia Mungu nimekataa roho ya umaskini kabla nimalizie. Nimekataa roho ya magonjwa. Nimekataa roho ya ufukara katika jina la Yesu. As we pray, ambia Mungu nimekataa roho ya umaskini, nimekataa roho ya ufukara, nimekataa roho ya magonjwa katika jina la Yesu. Inatoka vile Mungu anataka itoke. Si ati kwamba anataka kuwapea mingi, inatoka vile Mungu anataka. Bwana asifiwe. Hiyo mafuta labda umekuwa na vikwazo na vizuizi ya maisha. Cameraman, kama ungekuwa umeoa ningekupea bibi na mtu anakukumbuka sana. God bless you. Bwana asifiwe. Kuna vile umeishi kusumbuka tu kimaisha, ndio unapata pesa, ndio unapata anga imefunguka, but labda huna furaha. Bwana asifiwe. Labda unakuta ndio anga ndio imefunguka, lakini all of a sudden imefungana. Bwana asifiwe. Wewe ndio unajua mapito yenye umepitia. And by the way, ina uwezekano hii kilio sio ya mwaka moja, labda ni ya miaka mingi, lakini inakuja kuisha huu mwaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka ujitabirie na uambie Mungu sasa kupitia nguvu zako na mamlaka za mbinguni. Kila mnyama yote alikuwa anatawala nisishike baraka zangu, nataka uniondolee. Venye nimeshika hizi mafuta, nishike baraka zangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Anza kujinenea kile imekwama zaidi, na unajua ndio itafaa na itakufungulia njia. Anza kuiombea. Tuendelee sasa. Anza kuomba sasa. Anza kuomba sasa. Anza kuiombea sasa. Anza kuomba sasa. Anza kuomba sasa.
Father, in the name of Jesus, by the reason of the anointing in my hands today, anything that I will touch, my Father, I decree and I declare it shall multiply. There will be life and favor. It shall, Jehovah Father, have abundance in the mighty name of Jesus. Through the anointing, my Father, every yoke of the beast that has been holding my destiny and my blessing, today it is defeated in the name of Yeshua HaMashiach. Lord, I decree and I prophesy in the name of Jesus Christ that anything I will touch from today, it shall be blessed, my Father. Anything that I shall do, King of all glory, that your hand shall be upon it, King of all glory. Anything I shall touch, my Father, by the reason of this anointing, it shall be anointed in the name of Jesus. Wherever I shall go, this anointing shall speak for me. Pale nitaingia, my Father, kupitia mafuta nikakubalika. Pale nilikuwa nimekataliwa, Jehovah, where I was rejected by the reason of the anointing, it shall favor me in the name of Jesus. Kupitia haya mafuta, my Father, mizigo yote ya Misri, magonjwa ya Misri, my Father, ambayo yamekuwa yakikimbizana na kupigana na maisha yangu, yakaniachilie siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ile ufalme yote ya kuzimu, my Father, by the reason of the anointing, may it be broken because of this anointing, my Father. May it be a sign of a new covenant. May it be a sign of a new altar, my Father, that you've put within my spirit, King of all glory, that by the reason of the anointing, King of all glory, Pradia, Sovradia, Repra Sopre Ingetele Presuvreni, Ripa Sopralia Enteleskedia, Father, we prophesy.
Your favor, we prophesy your grace, we speak your mercy, my Father, in everything we shall do. Zepredia sokovra ante ziva setelis epraia antoskovai. When my hands touch my business, let my business grow. When my hands touch my children, let my children be blessed. When my hands with the anointing touch my finances, let there be, Jehovah Father, financial breakthrough. When my hands touch my cars, my Father, let there, Jehovah Father, be elevation. When my hands, King of all glory, touch everything around my life, let there be, oh Father, Jehovah dear, Presova Inteledi, a transfer of this anointing in anything that I shall do. Prados Epre Enteledia, any interview I shall enter, by the reason of this anointing, my Father, I shall be an overcomer in the name of Jesus. I receive the anointing, Jehovah God, to be victorious, the anointing to become more than a conqueror. Zeva Sheke Pre Inteledia, Ria Suvre Ante Kelebra Zuvrati, Rakuze Epre Ia Ante Kelema Suva, Rakaske Telepre Inteledia. I have him and I believe. By this anointing I shall testify. By this anointing I am going higher. By this anointing I am healed. By this anointing there is a miracle. By this anointing there is something supernatural that is happening upon my life now, in the name of Jesus. In Jesus' mighty name.
Amen. Amen. Praise Jesus. Praise God. Umeridhika roho yako sasa? Shika mikono yako hivyo. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo najua ile mambo yote imekuwa ikinisumbua hiyo miaka yote imefika mwisho.
Yesu, kuanzia leo najua ile mambo yote imekuwa ikinisumbua hiyo miaka yote imefika mwisho.
Ule mnyama yote ule alikuwa amerushwa ndani ya mwili yangu, ndani ya mambo zangu, amefika mwisho leo.
Ule mnyama yote yule alikuwa amerushwa ndani ya mwili yangu, ndani ya mambo zangu, amefika mwisho leo.
Baba, nimepokea baraka zangu na hata nyota zangu zimeanza kung'aa tena.
Baba, nimepokea baraka zangu na hata nyota zangu zimeanza kung'aa tena.
Ninaamini leo kwa kuwa umesema utanibariki tena, utaniinua tena.
Ninaamini leo, kwa kuwa umesema utanibariki tena, utaniinua tena.
Baba, nimepokea.
Baba, nimepokea.
Popote pale nitakuwa nikienda, unanitangulia na kubarika.
Popote pale nitakuwa nikienda, unanitangulia na kubariki.
Nikiongea mimi tu, nasikika mimi tu.
Nikiongea mimi tu, nasikika mimi tu.
Naomba sauti, naomba nguvu zako ndani yangu kuwa unanena, na naomba hizi pesa ifike kwa mikono yangu.
Naomba sauti, naomba nguvu zako ndani yangu kuwa unanena, na naomba hizi pesa ifike kwa mikono yako.
Nimetamani kuendesha gari yangu, nimetamani kukaa nyumba yangu, nimetamani biashara zangu.
Nimetamani kuendesha gari yangu, nimetamani kukaa nyumba yangu, nimetamani biashara zangu.
Baba, naomba unibariki.
Baba, naomba unibariki.
Baba, naomba unitendee, unirehemu tena.
Baba, naomba unitendee, unirehemu tena.
Nimeishi kuomba ndoa, nimeishi kuomba amani, nimeishi kuomba watoto, nimeishi kutaka kwenda ng'ambo, nimeishi mambo makubwa.
Nimeishi kuomba ndoa, nimeishi kuomba amani, nimeishi kuomba watoto, nimeishi kutaka kwenda ng'ambo, nimeishi mambo makubwa.
Nataka Baba unibariki kupitia siku ya leo.
Nataka Baba unibariki kupitia siku ya leo.
Nyosha mkono wako wa baraka, unibariki tena.
Nyosha mkono wako wa baraka, unibariki tena.
Nimepokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, vile haitaibiwa na muovu shetani.
Nimepokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Biblia haitaibiwa na mwovu shetani.
Shika tuombe. Baba, katika jina la Yesu, hizi baraka umetubariki nazo, kile umetupea siku ya leo, isiibiwe na muovu shetani wala isisambaratike, ila tunaamini umeizingira na damu ya Yesu. Mahali kulikuwa na vikwazo, mahali hao wanyama walikuwa wanatembea, ninaomba nguvu zako na ushindi, wasiwahi rudi tena, wasiwahi nirudia tena. Na kwa sababu wewe Baba umetenda, kwa sababu wewe ni Mungu, wacha ubariki hawa watu kuanzia saa hii na dakika hii, waendapo warudipo, wainue na uwatetee katika hali ya biashara, kimaisha na mambo zao, watangulie Jehova. Na kwa sababu najua shetani hajafurahia zile maroho tumefukuza siku ya leo, isibaki wala isifuate watu wako, wala isisimame kwa barabara. Nimeikemea kuharibu na kutuma kuzimu, nimeifunga mpaka siku ya kesi. Baba, kuanzia saa hii na dakika hii, maroho za accident, maroho za anga mbaya, maroho za shida, maroho yote mbaya ifike mwisho Baba. Na kwa kuamini kwetu utendee kadri na mapenzi yako Baba, na ni katika jina la Yesu tunaomba na tumeamini.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.